Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia Oswald Kaijage umri miaka 39, aliyekuwa dereva wa gari namba T 476 DZL aina ya Toyota Hilux Double Cabin. Oswald ambaye ni mhandisi wa umeme katika mgodi wa Geita Gold Mine, mkazi wa Buswelu, wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, aliyetoroka mara baada ya kusababisha ajali Julai 22, 2023 majira ya saa 12 asubuhi eneo la Lumala katika barabara ya Kiseke wilaya ya Ilemela. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema wanaendelea kuvikumbusha vikundi vya mchakamchaka maarufu kama jogging kusajili vikundi vyao kwenye ofisi za utamaduni ngazi ya wilaya, ya manispaa na jiji, ambapo watapewa miongozo ya namna bora ya kufanya mazoezi kwa kuzingatia hali ya usalama wao na watu wengine.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kumkamata dereva aitwaye Oswald Kaijage, jina maarufu Binamungu. Dereva huyu ana umri wa miaka 39, kazi yake ni mhandisi wa umeme katika mgodi wa Geita Gold Mine, yani GGM, ambapo dereva anaishi Buswelu katika manispaa ya Ilemela. Dereva huyu alitoroka mara baada ya kusababisha ajali hiyo siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2023 majira ya saa 12:30 za alfajiri katika eneo la Lumala katika barabara ya Kiseke wilayani Ilemela katika mkoa wa Mwanza. Ajali hiyo ilihusisha gari lenye namba za usajili T 476 DZL aina ya Toyota Hilux double cabin, ambayo gari hiyo ikiendeshwa na huyo dereva iliwagonga watu waliokuwa wanafanya mazoezi ya mchaka mchaka, yani jogging, katika barabara hiyo na kusababisha vifo vya watu 6 na majeruhi wengine wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Sekou Toure na hospitali ya kanda ya Bugando, ambapo katika hospitali ya Sekou Toure mpaka sasa wamebakia majeruhi 4, Bugando majeruhi 5, na hawa wote katika hizo hospitali mbili hali zao za kiafya zinaendelea kuimarika kufuatia tukio hilo la kusikitisha ambalo lilijitokeza siku hiyo ya Jumamosi. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunachukua nafasi kuwapa pole wote waliopata ajali na tunawaombea majeruhi wote waweze kupata unafuu, waweze kuruhusiwa waendelee na shughuli zao za kawaida za uzalishaji mali. Sambamba na hilo, jeshi la polisi tunaendelea kutoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kuendelea kufuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, hasa katika kipengele cha matumizi sahihi ya barabara, ili waendelee kuwa salama wao na mali zao muda wote watumiapo barabara. Aidha, pia tunapenda kuvikumbusha vikundi vyote katika mkoa wa Mwanza vinavyofanya shughuli za jogging hususan siku za Jumamosi alfajiri kusajili vikundi vyao kwenye ofisi za utamaduni katika ngazi za wilaya, katika ngazi za manispaa, lakini katika ngazi za jiji, ambapo watakapokuwa wamesajili vikundi hivyo watapewa miongozo au maelekezo ya namna bora ya kufanya mazoezi kwa kuzingatia hali ya usalama wao na watu wengine. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kufuatia tukio hili la kusikitisha, tumeamua kuwaita viongozi wote wa hizi jogging club katika jiji la Mwanza. Tutakutana nao siku ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023 majira ya saa 3 za asubuhi katika viwanja vya Nyamagana, ili tupate nafasi ya kukumbushana mambo ya msingi ya kuzingatia wanapotumia barabara wakati wanafanya mazoezi. Yako mambo ya msingi ya kuzingatia. Mathalan, lazima wawe na vibendera vinavyoashiria kwamba kuna kundi fulani liko barabarani linakwenda kwa ajili ya mazoezi, lakini pia wanatakiwa kutumia viakisi mwanga, nikiwa na maana reflectors, kwa lengo la kuhakikisha kwamba yule mtu anayekimbia pembeni mwa barabara au wakati wa kuvuka barabara, basi anakuwa na kiakisi mwanga kinachomuonyesha asiweze kukumbana na msukosuko wowote wa kugongwa na gari, au yule mwendesha gari aweze kumsaidia yule anayefanya jogging au anayefanya mazoezi ili asiweze kumgonga. Lakini sambamba na hayo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumekwisha pokea maelekezo, tumekwisha pata ratiba za baadhi ya makampuni ya mabasi ambayo sasa yameruhusiwa kufanya safari nyakati za usiku. Wanaruhusiwa kutembea sasa kwa muda wa masaa 24. Hilo ni jambo jipya kwa sababu kwa muda mrefu utaratibu huo haukuwepo. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa kutambua kwamba wakati wa usiku ulinzi na usalama unatakiwa kuzingatiwa kama ambavyo tunafanya hivyo wakati wa mchana, tumejipanga kuhakikisha kwamba mabasi na magari mengine yanayobeba abiria yaliyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria yanasafiri nyakati za usiku katika hali ya usalama. Tumejipanga kwa kufanya nini? Tayari tumeimarisha Highway Traffic Patrol, doria za askari wa usalama barabarani wanaotumia magari. Barabara ya kutoka Musoma kuja Mwanza tuna magari yetu kwa ajili ya patrol kile kipande. Kutoka Mwanza kwenda Shinyanga kuna magari ambayo yatakuwa yanafanya patrol nyakati za usiku. Hali kadhalika kipande cha kutoka Mwanza kwenda Geita katika eneo himaya yetu ya mkoa wa Mwanza pia tutakuwa na gari ambalo litakuwa wanafanya highway traffic patrol. Sasa wito wetu jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kwa madereva wote wanaoendesha mabasi ya abiria, hawajaruhusiwa kutembea usiku na kuanza kufanya mambo ya kiholela holela kwa kuvunja sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, wakiamini kwamba ni usiku askari hawatakuwepo. Wajue kwamba hata nyakati za usiku wanatakiwa kuendesha magari yao kwa kufata sheria, kwa kufata kanuni, kwa kufata taratibu za usalama barabarani kama ambavyo wameelekezwa. Na jeshi la polisi tutachukua hatua kali, hususan kwa wale madereva ambao wanakwenda mwendo kasi ambao uko kinyume na sheria, lakini wanafanya makosa mengine hatarishi nyakati za mchana na nyakati za usiku. Tunafanya hivyo makusudi ili kuepusha matukio ya ajali zinazoweza kutokea katika